Mkunda ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa bodi mpya ya Shirika la Kuhudumia Viwanda Vidogo SIDO, ambapo amesema hakuna sekta yoyote inaweza kukua bila kuwepo kwa viwanda.
Kwamba hakuna nchi duniani yoyote ile ambayo ilipata maendeleo ya viwanda bila kuanza na viwanda vidogo vidogo. Kwa hiyo Shirika la Maendeleo ya Viwanda Vidogo nchini SIDO ndio baba na mama wa viwanda nchini, kwa maana kwamba inatakiwa tuanze kuendeleza viwanda vidogo vidogo ambavyo vinamilikiwa na Watanzania. Watanzania ndio wanamiliki viwanda vidogo walio wengi. Hivi viwanda vikubwa viangalie nature yake, wengi wanamiliki watu ambao ni wa nje, wafanyabiashara wakubwa, lakini wafanyabiashara wadogo wadogo ni Watanzania ndio wanamiliki viwanda vidogo. Kwa hiyo tukiwa support SIDO na serikali, tukiwa support, tutakuwa tunajenga uchumi wa nchi.
Mwenyekiti wa bodi ya SIDO Profesa Elifas Tozo Bisanda amesema bodi inatarajiwa kuangalia upya mpango wa mkakati wa SIDO ili uweze kuendana na wakati.
Kama wajumbe wa bodi nafikiri tutatekeleza hilo, na tumeazimia kuangalia upya mpango mkakati wa SIDO, maana tulikutana kikao cha kwanza na tukasema huu mpango mkakati hauendani sana na tunavyotaka kwenda. Hatujui hata aliyoanzisha alikuwa anatizama wapi. Kwa hiyo mwezi ujao tutakuwa na kikao cha siku 3 kureview ile strategic plan ili tujue sasa kwamba hili gari tunalipeleka wapi, hili gari linaloitwa SIDO.
Alivyozungumza Mheshimiwa Waziri ni kwamba tunatakiwa kweli kujipanga ili kuhakikisha kwamba tunaenda na kasi zaidi. Moja kitu ambacho tumeambiwa ni kuangalia ni jinsi gani badala ya kutoa tu mikopo, ni jinsi gani tuweze kuwa tuwe tunachukua hisa katika vile viwanda vidogo ambavyo tunavianzisha.
Bodi ya Shirika la Kuhudumia Viwanda Vidogo SIDO inaundwa na wajumbe 6 na mwenyekiti wake Profesa Elifas Tozo Bisanda. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi.